Amependezwa na kutufikisha kwa siku ya leo, siku ya Sabato. Tunasema jina la Bwana libarikiwe sana. Waimbaji wametupandisha katika roho wakisema ya kwamba ahadi ambayo Bwana Mungu amekuandalia hata ikuwe namna gani haiwezi acha haitimilike. Amen, amen. Wana wa Israeli waliteseka katika nchi ya Misri muda wa miaka 40, lakini siku ilitimia, Mungu akawaambia mjitayarishe, tazama leo munarudia kwenu. Amen, amen. Wengi walikufia Misri, wengi walijaribiwa Misri, lakini yule mwenye Mungu alitiaka kualama, ile siku ilifikaka na ngali napumua. Amen, amen. Na wewe leo Mungu amekutendea miujiza, umeona tena kwa hii mwezi ya kwanza, mwezi ya kwanza ya 2024, ni jambo la kuambia Mungu asante sana, kwa sababu kuna wengi ambao walitamani wafike kwa hii siku ya leo, wafike waone hii mwezi ya kwanza, lakini haiwezekani. Matajiri kukupita, wanene kukupita, warembo kukupita, walitamani waone hii mwezi ya kwanza, lakini haikufanya nini? Haikuwezekana. Ila kwa kuwa mimi na wewe Mungu alitupatia ahadi na kutuambia ya kwamba hii mwezi tutaiona, ndio maana tuko humu ndani ya kanisa. Haleluya! Mungu akaambia wana wa Israeli kupitia mtumishi wake Musa, akasema nena na wana wa Israeli uwaambie ya kwamba hii mwezi wa kwanza itakuwa mwanzo kumiezi kwenu. Amen. Ni kusema ya kwamba hii mwezi ya kwanza ilikuwa ni mwanzo ya baraka kwa wana wa Israeli, kwa sababu ndiyo siku ambao walipata neema na kibali ya kukombolewa na kutoka katika nchi ya utumwa. Walitumikia Farao miaka mingi, waliteseka miaka mingi, lakini ilipotimia mwezi wa kwanza, Mungu akawaambia kwamba watoto wangu msifadhaike, nataka watosha katika utumwa, nataka kuwafungula. Hata nami wa Kristo niwaambie kwamba wale wote ambao walipitia shida na matatizo mwezi iliyopita, hii mwezi inakuwa mwezi ya mafungulivu. Amen, amen. Lakini kwa wale ambao wako na imani, kwa wale ambao wako na nini? Wale wenye wako na imani ndio wataona ufungulivu mwa hii mwezi ya kwanza, lakini wale ambao ni wapingamizi nao watabakia tu Misri. Amen, amen. Kwa sababu kasoma Biblia mzuri, kuna wale wa Israeli ambao walipenda wakombolewe, wengine wakasema tutaishi tu huku katika hali ya utumwa. Wao wakasema hawapendi kukombolewa. Soma Biblia mzuri. Wale ambao walikuwa ni watumwa milele ndio wenyewe walitobolewa kwa masikio, wakatobolewa kwa mapua, ikiwaonesha alama ya kwamba hao hawataki ukombozi, watakuwa utumwa milele na nini? Milele na milele. Je, na wewe unataka uwe mtumwa milele na milele? Na wewe unataka uwe mtumwa wa dhambi milele na milele? Fungua roho yako ili Yesu aingie. Kuna wale ambao wanahubiriwa mchana na usiku, lakini kwa kubadilika katika mioyo yao hawajali na kubadilika, wangali na roho mubaya, wangali na kasirani, wangali na weka chuki. Kesho utakuwa mgeni wa nani? Kesho utaenda wapi? Maandiko inatuambia ya kwamba chochote kinyongo hakitaingia kamwe. Haleluya! Chochote kinyonge hakitaingia kamwe. Wale ambao wataingia ni wale ambao wamekuwa na roho mweupe, wale ambao wamekuwa na roho ya kusamehe. Lakini muwewe hauna tena roho ya kusamehe, kesho utakuwa mgeni wa nani? Yesu akafundisha akasema ya kwamba ninawaambia ya kwamba wale wote ambao wana roho ya kusamehe nao kesho sitafanyaka nini? Sitawasamea. Inaomba waimbaji nao wakuwa wanapanda kiroho, wajue ni wakati gani ambayo tumefika ndani. Kuna tu waimbaji mmoja ambao wametubariki na wamejua ni wakati gani. Paske kama ni wakati ya kukula virai naomba tukule virai. Kama ni wakati ya kukula nyama naomba tukule nyama. Hii ni wakati ya kuburudishwa tu nyimbo za Pasaka. Nyimbo za Pasaka zikituletea hamu Ya kutufikisha kwa ile siku ya 14. Hii mwezi haiko mwezi ya kuimba zengine nyimbo, pale hatuya komana kiroho, pale hatuya panda. Ni nini nitanionyesha kama tuko mwezi ya Pasaka? Ni nini nitaonyesha wageni wetu ya kwamba tuko matayarisho ya Pasaka? Amen, amen. Wakati tunaleta vyenye havisemi kwa wakati wake, jua ya kwamba na wewe mwimbaji umepotoka kidogo. Na nasema Mungu asamehe waimbaji kwa kutoa wakati mchina la Yesu Kristo. Tunasonga mbele sasa. Leo hii mwezi, maandiko yanatuambia kwamba ni mwezi ya kuanza miezi zote na itakuwa mwezi ya baraka kwa wana wa Israeli. Amen, amen. Ndio kama tunataka jifunza tena au kukumbushana neno fupi sana ambayo inasema kwa ajili ya kujitayarisha siku yetu ya ukumbusho. Kwa sababu ile siku haiwezi fika bila watu kufanya nini? Bila watu kujitayarisha, bila watu kujua hii sikukuu yetu inaanzaka aye, inaishaka aye, tunakosa jitayarisha namna gani kusudi ile usiku ya siku 14 itakapofika uyuwe ni vitu gani unaenda ndani. Jukuko wengine wanakuwa tu usiku kuu au na wanasema ngoja twende ona basi nisabi basi nitenge, ngoja niende tu nitimize hesabu, lakini muroho yao Pasaka na haiko mwao. Au na balikuya tu timiza hesabu na kusema tumishi kesho asiwafuatilii. Na inaomba ujue kwamba mwenye takula ile mwili wa Bwana vile inavyostahili, baraka zitabubushika nyumbani mwake. Amen. Na mwenye stahili, laana itaingia katika nyumba yako. Kumbe inaomba ujitayarishe vizuri. Kama ni baraka, tafuta baraka. Kama ni laana, vinakuona baragumu nilishafanya nini? Nilishalia. Tutasoma neno letu la mchana wa leo ndani ya kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura yake ya 16 mstari wa kwanza hadi 7. Tutasoma tusikie maandiko matakatifu yanatuambia nini. Nyuma ya usomaji tutasihi ndugu Mahano atuweke mbele za Mungu ili tusiseme yetu bali tuseme maneno ambayo yatatoka mbinguni.
Tutasoma Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 7, mstari wa kwanza hadi 7. Tutasoma kwa jina la Yesu. Mushike mwezi wa Abibu, fanya Pasaka kwa Bwana Mungu wako, kwa kuwa katika mwezi wa Abibu Bwana Mungu wako alikutoa katika Misri usiku, na utachinjia Bwana Mungu wako Pasaka katika kundi la kondoo na la ng'ombe, kwa pahali Bwana atakapochagua akalishe jina lake pale. Usiile pamoja na mkate uliotiwa chachu. Siku 7 utakula mkate usiotiwa chachu, hata mkate wa mateso, kwa maana ulitoka katika nchi ya Misri kwa haraka, ili ukumbuke siku ulipotoka katika nchi ya Misri siku zote za maisha yako. Wala chachu isionekane katika mipaka yako yote kwa siku 7, wala nyama yoyote unayochinja siku ya kwanza magharibi isilale hata asubuhi. Huwezi kuchinja Pasaka ndani ya malango yako yoyote Bwana Mungu wako aliyokupa. Lakini pahali Bwana Mungu wako atakapochagua akalishe jina lake pale, ni pale utakapochinja Pasaka magharibi kwa mapambazuko, kwa wakati ulipotoka Misri. Na utaioka na utaikula katika pahali Bwana Mungu wako atakapochagua. Kisha asubuhi utageuka uende hemani mwako. Amina.
Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha, maana uliweza kutulinda na kututunza mnamo siku 6 ambazo tumeacha nyuma yetu. Umetufikisha leo siku ya saba ulioibariki na kuitakasa. Mara tena tunasema jina lako libarikiwe na lipewe sifa. Mbele ya yote ulituombea kikombe cha msamaha tulipowasili. Tunajua ya kwamba umekwisha kututakasa na kutukubali, sababu tumeingia ndani ya hema lako. Yesu Kristo, tumefika muda mzuri wa kumega ule mkate wa uzima. Tunaomba neno hili lisipite kwenye sikio ama lingine, bali Penye ndani ya mioyo yetu liweze kututakasa na kutufundisha na kutukumbusha mahali tulipotoka ili tuweze kurudi katika msingi. Baba yetu anayetaka kutuhudumia ni mtu, ni mwili mtupu, lakini wewe mwenyewe umjazie mtungi ili yale utakayozungumza kwake na yeye ambie makutaniko. Pepo za kumshambulia kwa jina la Yesu Kristo, nasema usimame naye kwa madhabahu. Pepo za kushambulia waumini ili wasisikilize, zile zote tunazihamakia. Pepo za kigugumizi, zile zote tunazihamakia, bali nguvu zako na uwezo wako viendelee kubaki pamoja na sisi. Utulinde na umulinde, ni mu jina la Yesu Kristo.
Nadhani ya kwamba sisi sote tumejiandaa ili tupate kumega mkate, na wakati tunapokula chakula cha uzima ni wajibu ya kila mmoja kulitafakari na kuona ni wapi ambapo neno la Mungu liko linatuelekeza, kwa sababu usipotimiza yale ambayo unafundishwa utafananishwa na mtoto mwenye anapakuliaka kila siku kila siku, lakini anaenda kapatwa na magonjwa ya bwaki. Amen, amen. Na kuna wengi katika imani au katika msingi wa kanisa ambao wamekwisha kugonjwa magonjwa hayo kwa njia ya kiroho, kwa sababu hawatembei sawasawa na neno la nani? La neno la Mungu. Lakini ni heri kwako wewe unayetembea sawasawa na neno la Mungu. Hapa wametuonyesha sikukuu za Bwana. Kama kuna sikukuu za Bwana, ni lazima kuwe na sikukuu za kibinadamu. Amen, amen. Kama kuna sikukuu za Mungu, ni lazima kuwe na sikukuu za kibinadamu. Kama kuna mbingu, ni lazima kuwe na kuzimu. Kama kuna watumishi wa Bwana, ni lazima kuwe na watumishi wa shetani. Amen, amen. Kama kuna kanisa, ni lazima na madhehebu na madini zionekane. Ni wajibu wako sasa wa kujiuliza, je, nitafuata ya wapi kati ya hizi mbili? Hapa juzi tulikuwa na sikukuu za kibinadamu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu Wakristo hawakuzisherehe. Si ni kweli bafre? Eske tulisherehe zile sikukuu za kiulimwengu? Eh? Aha, Mungu awabariki sana. Niwakumbushe ya kwamba hata kama tunaweza kusema ya kwamba tuko katika dunia hii, tunaishi na majirani wapagani, lakini waambie kwamba sisi hatuko ndani ya dunia hii. Ukasoma Biblia mzuri, Wakristo hata katika mwili tunaishi katika dunia hii, lakini katika anga ya roho sisi tuko pasi kwetu. Kwenye mapagani, kwenye madhehebu hawawezi wakafika. Amen, amen. Sasa tukajidanganya kusema ili mapagani watakuwa na masikukuu zao na sisi hata tujiunge kidogo tuone jinsi ya kuifanya pale pale kiroho tulishatevye. Ile ni chachu ambayo tumeingiza, na ile chachu inaomba kuitubu mwa hiyo wakati wa Pasaka na kuambia Mungu nisamehe, kwa sababu chenye kiligusaka kuwana wa Israeli ni kwa sababu walirudiaka nyuma, wakaona nyuma, wakakumbuka nyama za Misri. Haleluya! Wakakumbuka nyama za Misri, wakakumbuka chakula ya Misri. Pale pale wakaambia Musa, Musa, umetuleta hapa mshangwa ili utuwie hapa, kule kuko makaburi. Haleluya! Kule kuko makaburi. Ile neno likaacha Musa nasirika, ile neno likaacha Mungu anabadilika. Njoo kwa maana frere Jose, unapokumbuka vya Misri na unatamani kuvishika pale pale ulisha devie andiko, ni wajibu wako kuambia Mungu nisamehe. Lakini kumwona anasimama mzuri mwenye siweza, ile siku anakula maharagi mwake sandezi kwa amepiga picha. Ile siku pete wenyewe watakutembelea mwako, wanakuta ni himaragi na watoto yako na wafungia kwako, unawaonesha kama bonane ni ya watu ya dunia. Sile tunachunga sikukuu yetu ya Pasaka yenye iko hapa mbele. Mungu hawezi kutufurahia. Wenyewe walikula maharagi kubona ni watee mikono juu. Mungu akubariki pia mwenyewe. Ngo rubanda nirubatsinda mbese muzaza he?
Urubanza ntirubatsinda mbese muzaja he? Mbega urubanza, mbega urubanza, mbega urubanza. Amen, haleluya. Tumepata mawili wenye kubona ne balikula maharagi mwao. Baimbaji hapa leo utaona kuna wengi wenye waliendaka mumarekirimba za mwisho ya mwaka, kila mtu alichinja na bamingi waliua vyao vya Mungu vikakufa juu ya kwenda chinja usiku ya nini?
Dunia.
Eske tunaipiga tunaipakana mafuta? Tunapiga zile sikukuu au tunazipakana mafuta?
Tunazipiga fre. Izo ntari zacu.
Mungu atubariki sana. Zile haiko
Ntari zacu.
hata sasa muone sikukuu ya Mungu na sikukuu ya wapagani yenye tunapaswa heshimia zaidi ni nani?
Ni ya Mungu fre.
Andiko inatuambia kwamba imani yenu isiposhinda ya waandishi na Mafarisayo hamutafanya nini?
Hatutaingia.
Acha tutaona ng'ombe zetu tutachinja kupasaka.
Saho aho se
Na ile kupasaka ndio siku ya kufurahi, ndio siku ya kushukuru Mungu, ndio siku ya dongo na bibi yako unamuuzia kanguo pale ndio amemaliza mwaka ya Wakristo.
umunsi wacu
Me tulivara, watoto wakavara na kuko kunyumba kwenye kuliisha.
niyo mwazi.
Jwa kupata nguo ya bonane. Bwana pale pale bibi anasema bwana mimi ni shete.
Basi.
Haleluya. Hapa maandiko yanatuambia sasa eti Mungu akazungumza na Musa akamwambia kwamba utunze mwezi wa Abibu kwa sababu utakuwa mwezi wa mwanzo kwenu.
Ndiyo. Uramwa.
Mwezi wa Abibu na ndio mwezi wa kwanza. Anasema ya kwamba umfanyie Bwana Pasaka Mungu wako, kwa kuwa ulikuwa ni mwezi wa Abibu alipokutoa Misri usiku ule Bwana Mungu wako.
Amin.
Kumbe na kuokoka, unaweza unapaswa kuokoka mchana.
Ntawukizwaga ku manywa, ni nijoro tu.
Unaweza kuokoka mchana.
Umunsi iri mu byago.
Mchana si uko nasikia haya, mchana si uko naogopa fulani. Ni kusema unapoona mtu amekuya na tubu mwanga ya kiroho, hatubu mchana, lakini amekimbia usiku. Na kwa watoto wa Mungu hawingi yake.
None abahunze.
Amen, amen.
Amina.
Kwa watoto wa Mungu hamfanyake nini? Kwa kuwa mwenye anakaa katika nuru, Yesu yeye hasinzi yake, Yesu yeye halalake, yeye anatembea siku zote na saa zote, amina, akitazama watoto wa Mungu.
Uko ni ukuri. Je,
Maandiko yanatuambia sasa eti umutunze ikuwe Pasaka, na katika Pasaka hiyo usinawe umuchinjie Bwana Mungu Pasaka, utoshe katika ng'ombe zako, utoshe katika mbuzi zako, katika wanyama wote unaowafuga. Tunaweza sema hao wana wa Israeli au walikuwa ni matajiri.
ari abakire.
Juu tajiri wa kwanza alikuwa ni mlimai na mfugaji.
Ndiyo, nibo bakire.
Musome Biblia mzuri. Bata leo tunapaswa kudharau jembe. Leo tunaweza kuona kama haina mafaa, lakini kwa wakati wa wana wa Israeli ulikuwa mlimai unakuwa tajiri.
Ndiyo,
Mkumbuke wakati njara ilipiga kwa dada yetu Rusi, ikamubidi akimbie. Wakati alikimbia sasa alipata habari ya kwamba tena mimea imekuwa, watu wamepata chakula, ikamubidi arudie tena katika nchi ya kwao.
ndiyo,
Amen, amen. Maskini wa kwanza alikuwa mwenyewe alimake, ule ndio mwenyewe alikuwa anataka kulogota kwenye mlimai aliongota.
ndiyo.
Melo tuko na kuguruma, unaendaka ongora maharagi na vyenye viko chini na vinafanya nini? Na vinavirogota. Unasababu kama maskini atapita arogota. Na sana pita unaanza kukimbiza na majiwe. Ile ni pepo ya umaskini na ya uchoyo mjina la Yesu. Maandiko yanatuambia sasa kwa leo tuko watajiri kwa sababu hata hatuna ng'ombe, Lakini tuna pesa zenye zinaweza kununua nini? Basi unaweza tunakosa franga za kununua ng'ombe, unaweza tunakosa franga za kununua mbuzi. Pesa za kununua mbuzi tunazo, pesa za kununua ng'ombe tunazo, lakini ni kwa wajibu wa kila mtu kuwa na souci ya kusema acha sikukuu yetu ipite salama. Na kama hauni ile souci, utatoa 1000 francs na mwingine atoe 1000 francs, kesho pastor alalamika.
Nacho muzagera.
Basi unawaza pastor kalalamika, se tulibakia na deni ya kupasaka. Unaweza tunaweza furahisha Mungu, unaweza na wewe Mungu anaweza kufurahia.
Haiwezi furahisha.
Ndipo hapa maandiko matakatifu yanatuambia kwamba wala usionekane kwako chachu muda wa siku ngapi? Muda wa siku 7. Hizi siku 7 ni mbele ile siku ya 14 ienee. Bwana tuonyesha ya kwamba msiku 7 sasa kusiwe chachu yeyote ambayo itaonekana katika nyumba yako, nyumba za Wakristo. Amen, amen. Tukasonga pale mbele, kuna wakati unaweza wazia kukuya shinda humu mkanisa njoo kutosha chachu. La, kushinda humu mkanisa unaweza fanya zile siku 7 zote nuko humu mkanisa, lakini Mungu nangana kuhesabu yako zile dhambi. Mungu nangana na hesabu ile chachu mwewe. Kutosha chachu ya mzuri ni kuona kwenye haukutembea mzuri katika mapenzi ya Mungu. Ni kuona jirani yako, ese huyu jirani ninaishi naye namna gani? Unaenda unatengeneza kwenye iko, munatengenezana, apre kutengenezana unarudia sasa, nyewe wawili mlishafanya nini? Ndio unaweza kulala kwa hii mlango siku 7 zote, unaweza ndio kutosha chachu. Kutosha chachu aseme na katika mipaka yetu yote kusionekane ndani chachu. Amen. Wanaweza mipaka basi ni wapi? Mie na Justin kama tuko naye dossier, inaomba nimfuate kwake. Ile ni mpaka yenye iko katikati yangu na nani? Na Justin. Kama iko inaomba niende timu Terameko, Justin, niko na wewe makosa hii na hii, hii na hii, jisikie kunisamehe. Pale mkapatana, ile chachu imefanya nini? Umeiondoa. Na kuna dhambi za yule zitubu hapa hadharani, na kuna zingine za yule posho inatoshea kwa kunyumba. Amen. Unaweza zingine zitubia hapa ni za wapi? Ni siri yako wewe na Mungu. Zenye hakukosea mwanadamu. Wewe tu utafika kusema Mungu nisamehe, unisamehe, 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 na Mungu anakusamehe. Lakini dhambi yenyewe nilikoseana na mahado, kusema nikaitupia ile ni ushani. Chachu haiyatoka. Chachu ingali ndani mwangu. Haleluya. Tuko nenda kuwa na mimi vikao pale pale atanizihaki na kunishata kidole. Ona huyu, ona huyu. Iwa Yesu karaka na fulani, sitakulaka tena Pasaka na fulani. Kumbe uko na kinyongo. Wewe unawaza sasa tunaenda Mdaudi, unawaza vitu viko ndani, kumbe wako wanapekenya meno hapa nje. Utakuwa umetoka nini? Kila mtu ajichunguze, aone kati ya washirani wake, kati ya mipaka yake, muda wa siku 7 musionekane chachu. Wakorintho anasema kwa sababu nyata kula iko na kula kula tu, atakuwa amejiletea laana katika mwili wake. Ndio maana wamoja watagonjwa, wengine watasinzia, wengine watajaribiwa kwa sababu ya kutofanya nini? Ya kutoshitambua. Ndio kwa maana ndugu mpendwa, kabla ile siku yetu haijaenea, Mungu ametupa maonyo ili tupate kujiweka tayari, tujitayarishe kiroho na kimwili. Katika inabidi tuguse katika mali yetu. Amen, amen. Hapa kuna neno ambayo Mungu anasema ya kwamba nawe umuoke na kumula mahali atakapochagua Bwana Mungu wako, kisha asubuhi yake ugeuke uende hemani mwako. Saa ngapi?
Asubuhi yake.
Asubuhi yake ugeuke urudie wapi? Wanasema apre kumega mkate pale pale urudie. Kuko wenyewe wanarudia kama zero ere zero hesabu ya Barumi, kuko wenyewe wanarudia kama inere zero hesabu ya Barumi pale katika.
Biblia unapaswa kuwa umeenda kinyume na maandiko, lakini maandiko yanatuambia kwamba ile usiku yote ni sikukuu. Amena. Ukisha hata kama usingizi kukukamati haye, hata kama mwako ni mwaimba muko masherehe na kanisa, hauna haja ya kutoka humu uende kabla hauya kucha. Ase kwangu ni karibu, wewe nishurutilie kwangu. Hapana, unapaswa kuwa na umekosea. Andiko linatuambia kwamba siku sita utakula mikate isiyotiwa chachu, na siku ya saba na uwe na mkutano mtakatifu kwa Bwana Mungu wako, usifanye kazi yoyote ya utumishi katika siku hiyo. Amen. Hapa ile kumaendeleo kuna watu wenyewe wanashitakasaka na mbele na Pasaka na imepita. Donc ile lekenze asena wanaanza utakaso. Je, ni maandiko? Inaomba kushitakasa mbele ya nini? Ya Pasaka, mbele ya wakati, muzile siku saba. Ndio nasema kwamba sasa ukasoma Biblia mzuri watatuonyesha ya kwamba ile siku saba ni siku za huzuni. Hakuna mwenye anaendaka tubu niko na furaha. Ni siku za mateso, ni siku za kujiuliza, za kulia. Juna Petro naye wakati makosa ilimkamata pale pale akaenda tubu kwa machozi akisema Bwana unisamehe, akilia kuomba msamaha haiko kitu cha mchezo. Hauwezi kuomba msamaha nuko na cheka, hapana. Unapaswa kuomba msamaha nuko naambia Bwana Mungu nisamehe kwa machozi, na Mungu anaona kwa ukweli ya kwamba huyu ndugu ameomba msamaha kwa ukweli. Biblia acha ituonyeshe vile inavyotuambia ndani ya kitabu cha Kutoka 12 yake mstari wa kwanza anasemaje?
Toka 12 mstari wa kwanza anasema hivi: Bwana akamwambia Musa na Haruni katika nchi ya Misri akisema, mwezi huu utakuwa kwenu mwanzo wa miezi, utakuwa mwezi wa kwanza wa miaka kwenu. Semeni kwa kusanyiko lote la Israeli mkisema, kwa siku ya 10 ya mwezi huu watajitwalia kila mtu mwana kondoo sawasawa na nyumba za baba zao, mwana kondoo kwa kila nyumba. Na ikiwa kama mtu wa nyumba yake ametwaa mmoja kwa kadiri ya hesabu, pardon, na ikiwa kama watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, alafu yeye na jirani yake kando ya nyumba yake watatwaa mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya kula kwa kila mtu mtahesabiwa mwana kondoo. Mwana kondoo yenu atakuwa pasipo kilema, ndume ya mwaka wa kwanza, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, na mtamchunga hata siku ya 14 ya mwezi ule ule. Na kusanyiko lote la makutano ya Israeli watamchinja magharibi, na watatwaa ya damu na kuitia juu ya nguzo mbili za kando ya mulango na juu ya kizingiti cha juu katika nyumba pahali watakapokula. Watakula nyama usiku ule imechomwa kwa moto, na mkate pasipo chachu wataukula na majani machungu. Musiile mbichi wala kupikwa ndani ya maji, lakini imechomwa kwa moto, kichwa chake pamoja na miguu yake na matumbo yake, wala hamutaichunga hata asubuhi, lakini itakayobaki hata asubuhi mtaichoma kwa moto.
Amen.
Amen.
Amen. Wasere, tuko pamoja. Kuna wakati leo tunaweza tumesoma kitabu gani, wadada wanasema tumesahau. Sina tungali hapa hapa. Utaweza yeye kupakulia wengine wenyewe wakukuya na japo umesahau. Hapa maandiko matakatifu yametuonyesha ya kwamba Mungu akaambia Musa na Haruni akisema ya kwamba tazama, mwezi wa kwanza tarehe 14 wakati wa jioni itakuwa Pasaka kwenu. Mwezi wa kwanza tarehe 10 na ngapi?
14.
Sasa wengine mafundisho ya waandishi na Mafarisayo wamevipanga ya kwamba ni mwezi wa tatu, wengine mwezi wa nne, hawana tarehe ambayo wanaweza kutembelea hapo. Lakini sisi wa Kristo, Mungu ametupatia ile neema na kibali ya kujua siri ya mbinguni. Wametufunulia ya kwamba inapotimia mwezi wa kwanza tarehe 14 wakati wa jioni ni Pasaka ya nani? Ya Bwana. Maandiko yanatuambia kwamba pale pale kila mtu ajitayarishie mwana kondoo. Ndio kwa maana hii wakati inabidi pastor na wadiakoni wayue munyumba ya CLAUDE mutatoka mu Wakristo wangapi, bayue munyumba ya Mahano mutatoka ndani wa Kristo wangapi. Juu CLAUDE kama mutatoka wa Kristo ine, mimi napana $5 pale siko kuandika. Basi mimi na bibi yangu na watoto wangu tunaweza weza kula $5. Ha, merci. Hapa maandiko yanatuambia kwamba wahesabie kila nyumba, watoshe ndani nini? Mwana kondoo. Kila nyumba. Unaweza kondoo kwa leo inauzaka ngapi leo?
$60.
Eh? Mwana anasema $100, mwingine anasema 150.
60, 70.
Hata tutia hata kukondoro moya basi $50. Juu $50 acha tuitie. Sasa na hapa kila nyumba ikaleta $50 pase ukumbusho wote utapita msuri.
60. Amen.
Kila nyumba $50. Unataka kiliachaka Mungu anaandika anasema, na kama nyumba yenu ni wachache mkule na jirani yenu. Alijua ya kwamba kuna wale wa ndugu ndani ya makutaniko wenye tu hawana kitu. Kisha wale ambao ni matajiri watafunikia aibu wale ambao ni wakosefu. Wenye na safra hawawezi kupata. Amen, amen.
Amen.
Ndani ya kanisa wakosefu hawezi wakakosekana. Ndio maana Waroma anasema ya kwamba ninyi wenye nguvu chukulieni wadhaifu. Udhaifu ni katika mwili na katika roho. Kuna wale wa ndugu ambao ni wadhaifu mumwili na ni wadhaifu ndani ya roho. Mwenye atawachukulia ni nani? Ni mie mwenye Mungu amefanya nini? Mie mwenye Mungu amebariki. Haleluya.
Amen.
Wewe mama mwenye Mungu amebariki, ni wewe mwenye utachukulia wadhaifu. Aseme mfanye hesabu na wenye watakula kupasaka. Inaomba wajulikane mbele ya wakati. Wajulikane mbele ya nini?
Ya wakati.
Haiko kusema mwele usiku njoo ukuye uko na hebe bati kunaambia sasa mimi nakia kupasaka. Ile handiko hauna. Wewe uko mwizi, juu umepita mudirishi, haukupenda upite mumulango. Haleluya.
Amen.
Inabidi mwenye siku za utakaso, hizi siku za kutayarisha, hizi siku za kujitoa, pale pale njo kanisa itajua ni wangapi wenye watakula Pasaka na ni wangapi wenye watafanya nini, na wenye wataenda msafari.
Hawata.
Inaomba nao wajulikane mbele ya wakati. Wanaweza kukutia muhesabu, kumbe utajendea Rutshuru, kumbe utajendea Masisi. Kama haurage mbele ya wakati, utakuwa umevunja utaratibu. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanatuambia kwamba eti musikongole mpaka tarehe 10 ya mwezi wa ngapi?
Wa kwanza.
Tarehe 10 ya mwezi wa kwanza. Inaomba sadaka zetu zote zilikuwa na zishafika mikono ya waongozi. Ngapi?
Tarehe 10.
Mwenye ataleta leo naye tutapokea, lakini atakuwa ametefia andiko. Mwenye ataleta ile retrezi naye atakuwa ameleta, lakini no umetefia tu. Inaomba tujitayarishe mzuri ile tarehe 10, mwenye najua kama nyumba yake itakula Pasaka akuwa alishaleta mwana kondoo wake. Na mkutoa unakutanaka tunaleta udhaifu, aseme kila kichwa ni $10. Badiakoni muko na ile andiko kusema Musa aliamuru watu eti kila kichwa kilete $10.
Hakuna.
Sadaka za Pasaka hazia kuwaka sawa sawa. Basi sisi wote tuko na niveau ya $10. Eske sisi wote ba mama tuko na niveau ya $5?
Hapana.
Aiwe kama humu kuko ba mama wenyewe wananishika kapita. Bako da.
Kisha wale wamama wenyewe wananishinda kapitali walete $5 na mimi nilete $5. Hawajue Yesu kwa Yesu wakati anaenda tembelea Lazaro, kuko dada moya mwenye alijitoa mafuta ya thamani kali yenye nauza franga za mingi, mpaka Yuda kasirika akasema hii sadaka zote zimekufa nini? Kumbe na mtu mmoja mwa hii kanisa anaweza kagharamia Pasaka na inapita kwa amani na salama. Haleluya! Na inapita kwa amani na salama bila kusema mutapana $10 na mwingine apane 10. Hapana, na $1000 kama niko na nguvu naweza kuzipana. Amen, amen. Mtu mmoja anaweza kagharamia, dada moya, mama moya tu anaweza kusema na mie leo kwa hii siku ya leo, hii mwaka ya leo ya Pasaka, ewa Mungu alishanibariki, Mungu amenichunga, Mungu amenilinda, na mimi baraka zangu leo mimi najitolea Pasaka. Munipatie défi. Unaweza sule mama hawezi kabarikiwa. Ule mama anaweza kabarikiwa na wanamshukuru. Ni juu kenye kinatuua ni watu ya wivu, saa vile Yuda. Ile wivu ndio inatuua. Wakati unaona mimi CLAUDE mimi najitoa pale pale, unaanza sema ule ni masifa, ule ni masifa. Ale na mama blocage wanaanzia pale. Blocage, blocage, blocage. Mais utakufa na zile blocage zako. Utakufa na ile pepo yako. Haleluya. Yuda alikufa na roho yake mbaya na akakosa nafasi kwa kuombea msamaha. Alisema aseme hii mafuta yapata hapa, hatuwezi tusigabulie maskini na wana wanaishi. Je, siku zote se maskini hawakukuwaka pamoja na Yuda? Alisaidia kama ngapi? Amen. Maandiko inatuambia kwamba haikukuwa huruma, bali alikuwa anapenda ziibe. Juu alikuwa mwizi tangu zamani. Ile pepo ya wivu. Haleluya. Wadada, Mungu awabariki kwa jina la Yesu Kristo. Leo tupate dada mwatasema mimi nagharamia Pasaka. Ni andiko. Bafrere, Mungu awabariki. Juu wakati yenyewe mkosefu anaishi kwa matajiri, mkosefu anajisikia bien. Usipendake uzaliwe na baba maskini, ndugu yako maskini, shangazi yako maskini, mutakufaka tu rule rule. Lakini hata baba yako kwa mkosefu, wewe Mungu akuinue. Ule mmoja mwenye ameinuliwa atawapakala mafuta nyie wote. Hey. Takugusaka. Amen, amen. Bese wote tutakuwa kujikomboe.
Ni hatari.
Pale pale tunasharibika. Ndio maana huyu dada Maria yeye alikuwa na roho ya upendo, alikuwa anasusia Yesu, alikuwa na roho ya huruma, akasema hizi franga ngoja nisijifungie kwazo, bali nizipande, niuze mafuta ya thamani kali, nipakale Yesu, nione kama atanisifia. Heri mkono ya kutoa kuliko mkono ya kupokea. Unapotoa Mungu atakubariki sana. Hapa maandiko yanatuambia kwamba eti tarehe 10 kila mtu ajiletee sadaka yake. Kila mtu ajiletee sadaka yake katika kila chenye nafuga. Uwe mchuruzi, leta sadaka. Uwe mfugaji, leta sadaka. Uwe mlimai, leta sadaka. Haleluya. Na Mungu atakutendea mema, na Mungu atakubariki, na Mungu atakuwa kwa upande wako. Pale kwa 16 8 so wanasema ya kwamba vile vyote utaviweka mpaka siku 14 zifanye nini? Zienee. Mwele tarehe 10 ni wakati ya kusonzuruzana, ya kuvitia fasi moja. Unaona kama kanisa la Kristo tunakuwa na imani ya nguvu. Imani ya nguvu na kutanaka ba diakoni wanapanga wa kupiga na hawayapata na safa. Unajua ile imani? Unajua ile imani basi? Na safra hawayapata, lakini wanatangaza ekipa fulani mutapiga. Ile yote ni kutangaza mwenyewe. Mungu awabariki kwa ile imani. Ndio mnaiwaka tu kama cheusi iko pale ataleta raha. Tunawaza Mungu angeliwaka kama cheusi ataleta raha, hangemfikishaka mkanisa. Chenye kile chako nafika mkanisa ni juu kiroho tukuone na kimwili tufanye nini?
Tuone.
Na kimwili nayo tukuone, ulete furaha kusudi Haiwezi ikasonga mbele. Ndio kwa maana wakati mimi napata, wewe jirani yangu ambia Mungu asante, na mie kesho siku yangu hii. Turudie tena kitabu cha Kumbukumbu, tusikie maandiko yanatuambia nini.
Kumbukumbu
16 mstari wa 16 yake.
16:16 yake nasema hivi: Katika mwaka mmoja wanaume wako wote watatokea mbele ya Bwana Mungu wako kwa pahali atakapochagua, siku kubwa ya mkate usiotiwa chachu, na kwa siku kubwa ya majuma, na kwa siku kubwa ya vibanda.
Nasemaje? Ndiyo.
Wasitokee mbele ya Bwana na mikono mitupu.
Ndiyo.
Kila mtu ataleta kama anavyoweza, kwa kadiri ya baraka Bwana Mungu wako aliyokupa. Amina.
Amina. Bwana Yesu akubariki.
Amen.
Hapa maandiko yanatuambia kwamba eti mara tatu kwa mwaka wanaume wote wa Israeli wapande kwa sikukuu mbele za nani?
Mbele za Bwana.
Mbele za Bwana. Sikukuu ya Sabato unastahili kufanya nini? Kupanda mbele za Bwana. Na kupanda mbele za Bwana mwele sikukuu ya Sabato, usikuye mbele za Mungu mikono mitupu.
Mitupu.
Amen.
Amen.
Kuna wenye wanajuaka pia kwamba leo siku ya Sabato tutatoa sadaka ya shukurani, tutoe sadaka ya neema, wale na viishie pale. Lakini sasa kuna wakati mchungaji anaweza tangazo ya pristi yenye hakuwatangazia ile ya kusabato, anasema tumepata hii shida, kila mmoja alete. Ila vinapaswa kuwa. Ndio maana Paulo anasema kama mnafanya vile yenyewe mliamriwa, imani yenu ingali chini. Inaomba tunafanya na wenyewe tukufanya nini? Na wenyewe tukuamriwa katika nyumba ya Bwana, tusikuye ndani mikono mitupu.
Kuamriwa.
Sikukuu ya Sabato, sikukuu ya Pasaka, pale maandiko yanatuambia kwamba aseme kila mtu atoe kadiri Mungu alivyofanya nini. Nani baraka za mayano zote akanyamanza. Kanyamanza. Mahano alete $100 na ulete $100, unakutanisha baraka? Haiwezekani. Papa komanda ulete njo yako pale havistahili. Amen amen. Papa Shabate ulete 5 na mie CLAUDE nilete 5. Eske mali ya CLAUDE njo ya Shabate? Eske salaire ya Shabate njo yangu? Amen amen.
Amen.
Kila mtu maeshero zinafanya nini?
Zinapishana.
Muba mama kuko mwenye na kapitali ya $50. Ile hayo inajulikana. Kuko mwenye na kapitali ya $100 na kuko mwenye na kapitali ya $10,000. Kila mtu baraka zake zinafanya nini? Sasa mama Rehema, wewe uko unaleta chargement ya makala kwako, mie nilete 500 francs na wewe ulete 500 francs, ile chargement yako ya makala inatufalia nini?
Hapana.
Haitufalia kitu. Kumbe kwa hii Pasaka tukapata saki mbili za kutoka mdepo ya mama fulani. Haikuwa amena basi.
Ni amena.
Hatutasema Mungu bariki hii depo. Mungu atabariki ile depo. Lakini mimi nikatoa sensa na wewe mwenye uko na mbuzi 10, mubikuyu yako tunavijua fresh. Hatuwezi ulisiwaka, hatutaulisiwaka roho zetu, tushindwe ulisiwa na mali zetu. Basi unaweza vile vinawezekana. Oro andiko inasema kwenye mali iko na ndio kwenye roho iko. Tusome andiko mzuri. Nani nienda kwa parcele 10, parcele kwa uliziwa ile roho, na parcele 10 zangu na hazijue, basi ni mchungaji wangu. Ile ni ujanja. Amen amen. Pale watasema hii ni mahubiri tu ya kukula pesa. Haiko kukula pesa, lakini twende pole pole. Unawaza Musa aliambia wana wa Israeli, mkila nyumba mtoto kondoro na hayo kondoro zezi kwangu. Aliwaambia mulete ng'ombe na hayo ng'ombe zezi kwangu. Unaweza tu ndezi romba vyenye hauoni. Hauwezi romba vyenye hauoni. Na ndio maana mtoto kama anasema papa, leo tutakula nyama, na aliiwa tu kama ulipata zaidi ya nyama.
Ndio.
Unawaza nezi hiyo na safra hauna, anakuambia papa niendelee nyama. Na mwanamke mwenye iko na akili Anarombaka bwana yake rasio kulingana na franga za bwana hii. Mwenye ana akili sasa anarombaka $10, bwana niko na 1000 francs. Aone kama anajaribia bwana, aone kama bwana taacha na kimbia nenda mweme 23. Yuko mubaya ni mwanzo wa jehanamu. Kama tuko tunajitayarisha Pasaka, inabidi chachu yote tufanye nini? Tuiondoe. Tutakapoiondoa, Biblia inatuambia kwamba Pasaka yetu itapita kwa amani na salama. Lakini sipokuwa hiyo, nawaambia kwamba ni hatari. Eti nafasi kwenye mali yako iko na njoo kwenye akili yako inakuwaka. Kama niliacha $100 mwangu mnyumba, hapa niko nakumbuka, eske bibi yangu alienda na hafungi, eske mshambi kweli mlango iko wazi, mbona unaweza ona kale ka $100 kangu wanakaiba mwa ndakuwa niko humu na mafikiri iko wapi?
Kunyumba.
Kama mimi nawekaka kubanki, utakutana mimi wanasema banki fulani iliiba franga na wakakimbia. Bwana nenda niletee franga zangu bwana. Unaona kama na mie zangu zinazoendea mule pale pale, utafanya njama ya kufanya nini na kukusanyika. Hautaweza kinja kukusanyika. Juu akili zote ziko wapi? Yaani wewe pastere utachunga roho usijue mali yangu. Au apotre atahesabia mapastere na hayo kama maombi anakuwa na mali zapata gani? Alale na njara na maombi iko na franga. Ile ni andiko gani? Haleluya. Biblia inatuambia mzuri, soma maandiko mzuri. Na wakati walipofika katika nchi ya jangwa, maandiko yanatuambia wakakosa zile nyama, wakakosa vile walikuwa nayo Misri, wakageukia Musa, wakamwambia umetuleta hapa ili tukufie hapa na njaa. Na maji ya kukunywa hakuna. Amen, amen. Ndio kwa maana manunguniko yetu yote tunapaswa leta mbele ya pastor. Kama tunaenda mkazi tunashinda fanikiwa, letea pastor. Na kenye kitata pastor na kuombea na kuraji, ni jwali jua mzile franga zako atakula mwana. Hey, kama apate hapo na mili fura, unaweza sasa piga magoti, Mungu bariki fulani, bariki fulani wewe. Oh. Atakuko naomba iko nasema, Mungu kumbuka matendo ya Jonathan. Ona siku alikuwa kushe, nilikuwa siwezi lala njala. Sasa kwa hii saa mupatie tena franga anje enda mnagani. Haleluya. Mungu anakumbuka ile maombi kupitia neno. Ndio maana Yesu anasema kitabu cha Mathayo kwamba saa unaenda omba, inaomba maombi yako mkuwe maneno ya kumteka, maneno ya kumshitaki, ya kwamba wewe ulisemaka hatutaromba rombaka, wewe ulisemaka tutakuwa kabitu. Sasa hii jaribu inatoka wapi? Na Mungu atakujibu. Mara tatu kwa mwaka. Toka kuneno kufanya nini? Kujitayarisha sikukuu yetu ya Pasaka. Na tunatosha chachu. Hata tuone kitabu cha Yeremia, Mungu anatuambia nini kwa ajili ya kutosha chachu ndugu yangu. Hii Pasaka ikakuya, nongani ile roho mbaya utaangamia. Kitabu cha Yeremia sura yake ya 4,
Yeremia sura
sura yake ya 4 mstari wa 14, hiyo mstari moja tu tusikie Yeremia anasema nini kwa ajili ya nyumba ya Israeli.
mstari wa 14, Yeremia 4 inasema hivi: E Yerusalema,
Ndiyo. Yerusalemu,
ujioshe moyo wako usiwe na uovu,
usioshe moyo wako usiwe na uovu,
upate kuokolewa.
upate kuokolewa.
Mawazo yako mabaya
Sikia, mawazo yako mabaya
yatakaa ndani yako hata wakati gani?
yatakaa ndani yako hata wakati gani? Amen, amen.
Amen.
Eti mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako mpaka wakati gani? Israeli, kanisa la Kristo la Majengo, tujikaze kutubu makosa yetu ili tupate kuokolewa. Amen. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako mpaka wakati gani? Unajua ufike mpaka wakati uwazie fulani aseme ni mzinifu. Eske ulishaka mpana na uzinifu? Ile mawazo yako unaitosha wapi? Ifike wakati uambie ndugu yako aseme ni mrozi, hauya mpanaka na mrozi. Ile mawazo yako ya kumwazia mubaya itakuwa mroho yako mpaka siku gani? Kuwaziana waziana kina bomora jamaa, kina bomora kanisa. Una maneno ya bila msingi, maneno ya bila msimamo Inaachaka jamaa inabomolewa, inaachaka na kanisa inafanya nini? Inabomolewa. Mawazo ya kuwaziana, mawazo ya kusinziana, kusingiziana. Hauyapata na dada fulani uhakika mbele ule ushamtembeza wewe, Pasaka njoo inakuya, hautamlomba huruma. Hautamwambia dada nihurumie, nilikuwaziaka hivi jinsi haujisikia kunisamehe. Eti utaviweza? Simutakula naye Pasaka tu, simutanawishana miguu tu. Amen, amen. Mnawaza ile Pasaka itakuwa ni baraka kwako? Huyu ni Yeremia, Mungu analia, anamwambia nyumba ya Israeli, musioshe, mutubu, mupate mkaokolewe. Lakini kama hamutubu, mutaangamia milele na milele. Analegeta, analia, nyumba ya Israeli, mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako mpaka wakati gani? Mkinyabusa tusomee pale tusikie vile maandiko yanatuambia.
Yewe Yerusalemu we, uhagira umutima wawe ibyaha kugira ngo urokoke, kugira ngo turasoma mu izina rya Yesu. Yewe Yerusalemu we, uhagira umutima wawe w'ibyaha kugira ngo urokoke, uzahora, kugira ngo urokoke, uzahorana imigambi yawe mibi, uzageza ryari? Amen.
Utafikisha wakati gani na roho yako mubaya, mawazo yako mubaya utayafikisha mpaka wakati gani? Ndio kwa maana ndugu dada, ona dhamiri zako, ona mwenendo wako, ona tabia yako. Yesu akakuya leo, utakuwa mgeni wa nani? Mbona hapa mbele tunaenda kunawishana miguu, utaweza kunawisha dada mwenyewe mshakatetana? Utaweza nawisha dada mwenyewe mshakawazia? Ndio utakutana sasa, mimi nafika kwenye fulani iko kuliko niikale naye mimi natembea. Sasa hata nishikalie nyuma. Kumbe unaenda tafuta rafiki yako mwenyewe hamna naye mizozo, ule wa mizozo umemwacha mbele. Utakuwa mgeni wa nani? Ile roho yako itakufikisha wapi? Umefanya miaka ngapi kanisani na ile roho ingali muweye? Cha kuomba, ambia Mungu akupe roho ya upendo. Ambia Mungu akaribisha upendo ndani mwako. Ambia Mungu akutakase. Ambia Mungu akurehemu, ili uwepo wa Mungu uwe pamoja nawe, na wewe utakuwa pamoja na Mungu. Kitabu cha Hosea 8 mstari wake wa kwanza, tusikie vile Mungu anasema. Kitabu ni cha Hosea 8 mstari wake wa kwanza. Mungu anaendelea kulia kwa ajili ya nyumba ya Israeli, kwa ajili ya wale ambao wanakataa kuwa na roho ya toba, wanakataa kufungua roho yao ili Mungu awasamehe. Kesho utalia na kusaga meno.
Hosea mstari wa kwanza sura 8 nasema hivi: Baragumu kinywani mwako kama tai anakuja juu ya nyumba ya Bwana, kwa sababu wamelihalifu agano langu, wameiasi sheria yangu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Watanililia, Mungu wangu, sisi Israeli tunakujua. Israeli ameyatupa yaliyo mema, adui wamfuatia. Wamesimamisha wafalme, lakini si kwa shauri langu. Wamejifanyia wakuu, lakini nalikuwa sina habari. Kwa fedha yao na dhahabu yao wamejifanyizia sanamu, kusudi wakataliwe mbali.
Amen.
Amen.
Turasoma mu izina rya Yesu. Shira impanda mu kanwa, azaza nk'igisiga agwire urusengero rw'Uwiteka, kuko bishe isezerano ryanjye bagacumura n'amategeko yanjye. Bazantakira bati: Mana, Mana yacu, twebwe Abisirayeli turakuzi. Isirayeli yataye ibyiza, nawe umwanzi azamuhiga. Bimitse abami ntabitegetse, bishiriraho ibikomangoma ntabizi, biremeye ibigirwamana mu ifeza yabo n'izahabu yabo, bituma bacibwa. Amen.
Amen. Bwana Yesu akubariki sana. Hapa maandiko yanatuambia kwamba Mungu akatumikisha mtumishi wake Hosea na kumwambia kwamba tia baragumu katika kinywa chako na waambie nyumba ya Israeli, kwa sababu wameniasi, wameenda tofauti na neno la Mungu, wamevunja amri za Mungu. Tazama, watanililia na mie sitawasikia. Amen, amen. Eti kwa sababu ya maasi, kwa sababu ya kutembea tofauti na neno la Mungu, mutafika wakati ya shida munalilia Mungu, Mungu naye anawapatia mgongo, anasema ya kwamba sitasikia. Kwa sababu gani? Mumeniacha katika kinywa chenu hamutoke ndani maneno mazuri, hamutoke ndani maneno ya kujenga, bali munatoka maneno ya kubomoa, na kwa pesa zenu mumejitengenezea sanamu. Amen. Kuanzia tu sanamu ya Bikira Maria, lakini na faranga zenu nazo zinaweza kuwa sanamu. Kwa mfano, uko na butike yako, lakini saa ya makusanyiko hawezi ukaifunga, mbunaenda kusanyika, naye imekuwa sanamu kwako. Uko na moto, uko naitembelea mchana na usiku, lakini saa ya makusanyiko inaenea, unashindwa iacha. Ukiwa kwa makusanyiko ungali unaitembeza, nayo imekuwa sanamu kwako, kwa sababu umeipenda sana kuliko kumpenda Mungu. Sasa Mungu anasema, tazama, utafika katika shida, utamlilia Mungu na Mungu atafanya nini? Na Mungu atakusikia. Ninaomba ndugu dada, kila mmoja apate kujitayarisha vizuri na kujiweka tayari kusudi ile siku ya 14 itakapotimia, Mungu awe kwa upande wako na Mungu apate kukuosha na kukusafisha mnamo jina la nani? La Yesu Kristo. Maandiko yanatuambia kwamba tunajenga juu ya msingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiwe jiwe kubwa la pembeni. Inabidi Wakristo wajenge, watembee sawa sawa na vile manabii walifanya nini? Walitembea. Manabii walishika amri 10, manabii walishika Sabato, manabii walifundisha ya kwamba Pasaka ya Bwana ni mwezi wa kwanza. Hawakuifundisha mwezi wa 4, hapana. Yohana anasema atakayeongeza Mungu atamuongezea mapigo yale inaandikiwa kwa hii kitabu, na atakayepunguza Mungu atampunguzia kwa ile muti ya uzima.
Amen.
Yaani ufalme wa mbinguni hatafanya nini?
Hata
Hataingia. Sasa kwa leo madhehebu zimeongeza na wanaitwa na wamefanya sikukuu ambazo hazimo ndani ya nini?
ya maandiko
Ndani ya maandiko. Ile yote ni chachu ya waandishi na Mafarisayo. Amen, amen.
Amen.
Kanisa la Yesu Kristo tunabatiza mjina moja, yani jina la nani?
Na Yesu Kristo,
Maana hakuna ingine jina tulilopewa sisi wanadamu litupasalo kupata ndani uzima isipokuwa jina la Yesu Kristo.
na Yesu Kristo.
Na wakati alifundisha akatia chachu, akasema kwamba nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Amen, amen.
Amen.
Mwenye atakubali kwa mwanafunzi wangu mumubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Wakati madhehebu zinafika pale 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 zinaanguka kwa sababu zimepigiwa upofu. Amen, amen.
Amen.
Hawatajua Baba ni nani, hawatajua Mwana ni nani, na hawatajua Roho ni nani.
Ni nani?
Lakini wakati mitume za Mungu zilipojaliwa na Roho Mtakatifu, hao walimuuliza ana kwa ana, wakamwambia, Mwalimu, utuonyeshe baba yako na ili itafanya nini? Na ili itatutosha.
Itatosha.
Pale pale akawaambia kwamba nimebaki nanyi siku zapata hapa, hamuyanijua.
Amen. Siku
Aliyeniona ameona nani?
Nimeona Baba
Ameona Baba. Sadiki ya kwamba Baba yuko ndani yangu nami niko ndani yake.
na mimi ndani yake, ndani yake
Kwa leo tuko mtu huyo mmoja.
mmoja.
Amen, amen.
Amen.
Paulo akasema ya kwamba na pasipo shaka siri ya utawa ni kubwa.
Kubwa
Kumbe kuelewa Mungu ni siri kubwa. Kama hauna Roho Mtakatifu hawezi kumjua, utabakia tu Baba, Mwana, Roho.
uwezo.
Akawaambia ya kwamba na bila shaka siri ya utawa ni kubwa. Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Amen.
Mungu alionekana katika nini?
Katika mwili
Ni Mungu wapi alionekana katika mwili?
ni Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo. Andiko linatuambia kwamba huyu Mungu hangelipaswa toka mbinguni na ni roho, watu wangelipaswa Rudilia utukufu wake wenye aliacha wapi? Mbinguni. Ndio kwa maana kanisa la Kristo tunabatiza kwa jina moja, yaani jina la nani?
La Yesu, la Yesu Kristo.
Ile Utatu Mtakatifu, maandiko yanatuambia kwamba ni umoja.
Ndio.
Basi tulikuwa kwa sikukuu yetu ya Pasaka, tunasema yote ambao umetegea neno la Mungu masikio na yote ambao umesikia neno la mchana wa leo, tunasema Mungu awabariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Ni nani sikia neno la Mungu kwa mchana wa leo kusudi na wewe upate kuamini na leo upate kujiunga na kanisa la Yesu Kristo.
Baba yangu na mama yangu, unangoja umwamini Yesu, mwamini leo, muda hujakwisha, kuna wakati neno la Mungu litakumbwa.
Au ni wapi kwenye haukusikia ili upate kuuliza?
Oh baba yangu, unangoja nini? Umwamini leo, oh mwamini leo, muda haujakwisha, kuna wakati neno la Mungu. Oh, njoni wote wakati wako. Mwanadamu amuweza na njia upitayo, ona majilio yamekuwa mengi na mwisho wao ni oh na majilio yamekuwa moja. Oh, na kuna oh, njoni sote wakati wako. Mwanadamu amuweza na njia, ona majilio yamekuwa mengi, mwisho wao ni kifo, ona wao ni leo, mwisho kitabu natoka kwa shetani.
Sauti hii ilikuwa ikiita yule ndugu au yule dada mwenye anaweza kuwa amesikia neno la Mungu, ndio ilikuwa wakati wako. Basi kama haiko, tunasema Mungu abariki yote ambayo ametegea na Mungu masikio mnamo jina la Yesu Kristo. Tutasie basi mzee wetu Matabishi, kwa sababu mtoto hawezi kujilombea baraka. Karibu kwake ili atuombee kwa Mungu, Mungu aweze kukamilisha neno hili katika masikioni mwetu. Amen.
Akomeye, Umwami w'itorero, Imana y'Abakristo, izina ryawe ni Yesu Kristo. Turagushimye. Twinjiye twagusabye ngo gahunda zose ziyoborwe nawe. Wakomeje kubana natwe, utwibukije iminsi mikuru turimo, ko iyi minsi ari iminsi yo kwiyeza. Ndagusaba kugira ngo ijambo riboneke mu mitima y'abagaragu, mu mitima y'abashakazi, buri muntu wese amenye ko bimukwiriye kwiyeza, umutima we ugatungana imbere yawe, umutima we ukemerwa imbere yawe, maze mu gihe cyo kujya mu rwibutso twese tukazajyamo twemewe imbere yawe. Ijambo rikomeze ribe umwigisha mu mitima yacu, abumvise n'uwatubwirije bose ubongerere amahoro n'umugisha mu izina ryawe Yesu.